Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Hatimaye siku ya leo tumeweza kukishuhudia kikosi cha Yanga Sports Club kimeweza kuanza msimu mpya, yani maandalizi ya msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara, msimu wa klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu ukiangalia Yanga wameweza kupangwa na River United kutokea Nigeria, na mchezo huo utachezeka Septemba katika dimba la Mkapa. Lakini kwa upande mwingine kikosi hiko kinajiandaa na baadhi ya michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara kama mchezo ule wa Simba, ambapo mchezo huu utakuwa ni wa kufungua ligi unaofahamika kwa jina la fainali ya Ngao ya Jamii. Lakini kwa upande mwingine kikosi hiko siku ya leo kimeweza kutambulisha rasmi jezi za mazoezi, na jezi hizo zimeweza kuibua utata sana, kwa sababu ukiangalia jezi za Yanga Sports Club siku ya leo wameweza kuvaa ni jezi ambazo zinafanana na jezi zinazopatikana katika klabu ya soka ya Plateau United kutokea Nigeria. Watu wengi tunaikumbuka Plateau United ni moja ya klabu ambayo iliweza kucheza michezo ya klabu bingwa na Simba Sports Club katika msimu uliomalizika ikitokea Nigeria. Basi Plateau United ukiangalia jezi zao kama inavyoonekana katika video yetu, basi ni jezi ambazo zinafanana na jezi za Yanga Sports Club. Watu wengi wameweza kuwalaumu Yanga kwa nini wameweza kutangaza jezi ambazo yani mbunifu wa jezi za Yanga ameshindwa kuja na kitu cha kitofauti na kuzitofautisha na jezi za Plateau United. Sasa kupitia afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club anayefahamika kwa jina la Antonio Nugaz, huyu ni mshawishi, afisa ushawishi, ameweza kutudokeza kidogo kuhusiana na jezi ambazo wameweza kuzivaa Yanga siku ya leo wakiwa Morocco. Afisa habari cha kwanza ameweza kumposti mchezaji anayefahamika kwa jina la Yacouba Songne akiwa amevalia uzi huo na uzi wa Plateau United, kisha kwa chini akaandika hivi: Abdalla Suleimani wa Mbeya ameniuliza Nugaz, eti hii ndiyo jezi ya msimu ujao? Nikamwambia hivi, hii ni jezi kwa ajili ya pre-season ndani ya Morocco tu, kabla ya tujaanza msimu jezi zetu zote zitakuwa tayari, wakimaanisha kwamba kuna jezi nyingine za Yanga Sports Club zinaandaliwa kwa ajili ya mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika, mashindano ya ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo jezi ambazo Yanga Sports Club wameweza kuzivaa siku ya leo ni jezi ambazo kwa upande mwingine zitatumika tu katika pre-season. Kwa hiyo kwa upande mwingine si jezi rasmi ambazo Yanga wameweza kuziandaa kwa ajili ya mashindano makubwa, lakini ukiangalia jezi hizo zinafanana haswa na jezi za Plateau United, kwa sababu ukiangalia hata ile michirizi ya kijani, ukiangalia katika jezi ya Plateau United, nao pia jezi yao ina michirizi ya kijani, na kwa nyuma basi ya michirizi ya kijani kuna rangi ya njano ambayo njano hiyo imeiva, na ukiangalia jezi ya Yanga ndio hivyo hivyo, na kifuani kuna logo ya Plateau United, kwa kifua cha Yanga basi kuna logo ya SportPesa, na ukiangalia logo ziko mbili, huku kuna logo ya Plateau United na huku kuna logo ya Yanga, na kuna kinembo fulani kipo katika jezi ya Plateau United, kwa Yanga kuna logo ya GSM. Kwa hiyo kwa upande mwingine mbunifu wa jezi za Yanga Sports Club ameweza kuiga jezi kabisa, jezi ya Plateau United. Na wachambuzi wengi wa soka nchini Tanzania wameweza kumkosoa na wengine wameweza kumsifia na kusema kwamba kama jezi nzuri basi mtu akiiga si mbaya, kwa sababu vilabu vikubwa duniani na vyenyewe vinafanya kama hivyo. Hebu dondosha maoni yako kutokana na jezi ya Plateau United kufanana na jezi ya Yanga Sports Club. Kwa upande wako unaongelea vipi? Dondosha maoni katika session ya comment hapo. Chambua kidogo jezi hizi au umeweza kuzikubali. Kama ni mshabiki wa Yanga chambua, kama ni mshabiki wa Simba chambua. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.